Huku serikali ikianzisha mpango ama mipango ya kuimarisha ukulima wa maziwa mashinani ili kuimarisha uzalishaji wa zao hilo, katibu wa kudumu katika wizara ya Kilimo amezuru maeneo mbalimbali katika kaunti ya Kisii kukutana na wakulima na ili kuratibu jinsi ya kuimarisha ukulima huo.
Katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba ufugaji wa ng'ombe wa maziwa umeimarika, katibu wa kudumu katika wizara ya Kilimo Harry Kimutai akielezea umuhimu wa ziara yake katika gatuzi la Kisii.
We are actually visiting some of our projects that are being implemented through the national government, and this project is the Small Dairy Commercialization Program. This is a program that has been running and it's aimed at assisting the small-scale farmers, upscaling them to the level of being a commercial farmer.
Kimutai aidha anadokeza kwamba ipo haja serikali ya kaunti ya Kisii kusaidia wakulima hao na huduma za nyanjani, kwani wizara ya Kilimo imegatuliwa kufaidi wakulima mashinani.
We want the county government to support the farmers through extension services because, as you are aware, agriculture is devolved. And therefore the county government, we should be able to take up that support and give extension service to the farmers.
Gavana wa jimbo la Kisii James Ongwae akisema serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wamepunguziwa mizigo.
Hii bei tunairudisha chini to 500 shillings.
Vile vile Gavana Ongwae anadhamiria kuanzisha kiwanda cha maziwa kwa ushirikiano na serikali kuu katika kaunti hiyo.
Kwa hii county ni kuona kwamba tuko na milk cooling centers, hata tuko na factory ya kutengeneza kuangalia mambo ya maziwa.
We are also ensuring that we increase capacity of milk production in the country in line with the Big Four agenda, which we are supposed to increase our milk production by additional 400 million liters by 2022.
Katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba sekta ya uzalishaji maziwa nchini imeimarika, serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ya Kisii imeratibu mipango ya kuhakikisha kwamba wakulima mashinani wamepata mafunzo kabambe kutoka kwa maafisa waliofuzu kutoka idara husika.